Ni kikosi cha Simba kikiwasili hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa tayari kwa shughuli hiyo maalum ya mchezo huu ambao wanakwenda kucheza hii leo, kama ambavyo unashuhudia hivyo. Tayari basi limekwisha kuwasili hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Chang'ombe, Temeke, Dar es Salaam, tayari kwa maandalizi moja kwa moja ya mchezo huu ambao wanakwenda kucheza hii leo dhidi ya Geita. Na tayari kocha Zoran Maki amekwisha kushuka na anakuja ni staff wengine wa benchi la ufundi kama ambavyo unashuhudia hivyo. Tayari ni zamu ya kocha msaidizi Suleiman Matola huyo, na huyo ni fitness coach na kocha msaidizi kama ambavyo unashuhudia, na yeye ni miongoni mwa mbao. Na ukijaribu kuangalia kundi la Msimbazi Simba kumekuwa na sehemu hiyo kwa ajili ya maandalizi, na ukumbuke kwamba mchezo uliopita walipoteza kwa magoli 2-1 dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Huyo ni daktari wa timu kama ambavyo unashuhudia hivyo, na kama ambavyo unatazama huyo ni meneja Patrick Ruimam na yeye anashuka hivyo. Huyo ni kapteni msaidizi Zimbwe Junior Mohamed Hussein, na anafuata ni Show Me The Way Shomari Kapombe, Kibu Dennis Prosper, na yeye ni miongoni mwa wachezaji. Huyo ni kiungo punda Mzamiru Yassin, Enock Inonga Baka mlinzi, lakini huyo ni Habib Haji Kiomu kama ambavyo unashuhudia. Huyo ni Okra Augustine Okrah kama ambavyo unashuhudia. Huyo ni Jameson. Lakini ukijaribu kuangalia yes, shuka Ben David Kakolanya, Sadio Kanoute kama ambavyo unashuhudia hivyo, na yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao wanashuka leo kwa ajili ya kwenda kutetea nembo ya wekundu wa Msimbazi Simba, na muhimu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanachokwenda kukifanya kiwe sehemu ya yale ambayo muhimu wanaohitaji kwa sababu ya alama. Huyo ni mlinda mlango nambari 1 Aishi Salum Manula ambaye hakupata nafasi katika michezo miwili iliyopita. Huyo ni Joash Onyango na huyo ni Dijan na mzungu huyo. Ukisikia mlete mzungu, mlete mzungu ndio huyo sasa kama unavyoona. Huyo ni Wonder Kid Peter Banda kama ambavyo unamtazama hivyo, nyota kutoka kule nchini Malawi kama ambavyo unashuhudia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Nilikuwa nakueleza kwamba Aishi Salum Manula hajapata nafasi ya kucheza michezo miwili ya Simba ambayo amecheza katika. Huyo ni Moses Phiri unashuhudia, na huyo ni Okwa. Hicho ndio chuma Okwa hicho, mchezaji wa zamani wa klabu ambayo alicheza nao Dar es Salaam Young Africans kutoka kule Rivers United kutoka kule. Na huyo ni Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka, na yeye huyo kama ambavyo unashuhudia Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka, na kama ambavyo unashuhudia hivyo shuka mwingine huyo, namna ambavyo ndio huyo ni Mohamed Ouattara, na yeye anashuka hivyo kama ambavyo unatazama na nafasi hizi ambazo wachezaji wameshuka katika mchezo huu. Kumbuka Simba wanaingia katika mchezo huu wakiwa wamepoteza mchezo uliopita dhidi ya Young Africans magoli 2-1, lakini wakiwa na nafasi ambayo wanahitaji wenyewe. Huyo ni Pape Ousmane Sakho, mfungaji wa goli bora la CAF kwa mwaka 2021-2022, na huyo ni Jonas Gerard Mkude, miongoni mwa wachezaji wakongwe sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kama ambavyo unashuhudia. Wewe bado hajaanza kushuka, lakini ndio huyo yuko mlangoni hapo. Simba wanaingia kurusha karata yao ya kwanza. Kumbuka kwa msimu mwaka 2021 2022 karata yao ya kwanza Simba walirusha dhidi ya Biashara United na wakatoka sare ya bila kufungana. Leo kwa msimu mwingine mwaka 2022 2023 wanakwenda kurusha karata yao nyingine ya msimu mpya. Itakuwaje? Ndicho ambacho kinasubiriwa. Mchezo unatarajiwa kuanza majira ya saa 12 dakika 15 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Tusubiri tuone.